Asubuhi ya leo Mungu Baba, tunakushukuru na tunakutukuza e Baba yangu, kwa sababu umetukubali tuhubiri neno lako na umetupa jua. Mungu Baba, tunakushukuru kwa sababu umesikiza ombi letu na umetupa hii nafasi ya kuhubiri neno lako. Mungu Baba, hakika hii ni neema yako na tunaitambua na tunakutukuza. E Mungu Baba, asanti. Na nakuomba Mungu Baba, kwa wale wote ambao umewaleta hapa leo na umewapa mioyo wakaketi hadi mwisho wa neno lako, e Baba yangu. Mungu Baba, naomba kwamba umelitumia hili neno lako ili kumvunja mtu roho hapa leo na kumwonyesha kwamba hakuna njia ingine ya kujua kama tumezaliwa upya ila sisi Mungu Baba kuzidi kuwa watu wa upendo kama wewe. Jinsi wewe ulivyotupenda Mungu Baba, hivyo hivyo ndio unataka sisi pia tuwe, na tusiwe watu wa kupenda tu wale ambao wanatupenda sisi, ili Mungu Baba tuwe kama wewe uliyetupenda sisi maadui zako, ukatufanya sisi maadui tuwe wana. Au kutupenda nusu nusu, ulitupenda all the way hadi tukakuwa wana wako, ukatuosha kwa damu yako, ukatubatiza kwa Roho wako. Ee Mungu Baba, jina lako litukuzwe kwa mapenzi makuu kama haya. Na tunaomba Mungu Baba, haya mapenzi yako uyamwage kwa roho ya mtu hapa leo kupitia Roho Mtakatifu, umwage pale, aionje, aionje, aijue, ajue kwamba Yesu ndio njia pekee, hakuna njia ingine, ni Yesu tu. Ajue hivyo. Ni wewe pekee unaweza fanya hiyo muujiza hapa leo, ni wewe pekee Baba yangu. Hata tuhubiri asubuhi hadi jioni, hadi wewe ufanye huo muujiza Mungu Baba, haitawezekana. Na tunakulilia hapa leo Mungu Baba, ufanye hiyo kazi. Yule ambaye amelemewa na dhambi zake umuoshe, yule ambaye anashikilia dhambi zake umvute, utulete sisi sote kwako Mungu Baba, kulingana na mapenzi yako. Watu wakujue, watu wasafishike, watu wakutukuze Baba yangu. Nakushukuru kwa sababu umetupa neno la kutulisha roho, hata wale ambao tumekujua Mungu Baba, ili tuzidi kukua katika hii neema ambayo tunatembea Baba yangu. Naomba Mungu Baba utuzidishie imani yetu, tuzidi kutembea tukijua kwamba ni wewe unatuchunga, ni wewe unatembea nasi, ni wewe unatuongoza katika maisha yetu ya kila siku, katika uhusiano wetu na ndugu zetu, katika kila njia ya kimaisha Mungu Baba, na hata katika kazi zetu ni wewe uko pamoja nasi pale, na ni wewe utazidi kutuongoza hadi ile siku ambayo utatuleta tukuone Mungu Baba face to face. Ile siku tutakuona uso kwa uso, na hiyo siku Mungu Baba tutakutukuza. Hakika utakuwa umetusafisha Mungu Baba kwa damu yako hadi ukatuleta mbele yako safi kabisa, umetuosha kwa neno lako. Jina lako na litukuzwe. Na tunaomba hata kwa hii taifa letu na mji wetu, kuna uovu mwingi sana Mungu Baba unaendelea. Uovu ni mwingi sana na ni majaribio mengi sana ambayo yanatupata katika maisha yetu, majaribio makuu Mungu Baba. Tunaomba Mungu Baba, kulingana na mapenzi yako, utupe nguvu kupatana na majaribio yoyote ambayo yatatupata, ili tusiyatumie kama sababu ya kuishi maisha ya dhambi. Na Mungu Baba pia umwage neema yako katika huu mji, katika hii taifa, ili kuwe na amani na ili Mungu Baba watu wako wazidi katika imani yao. Fanya hii kazi yako iendelee hapa katika hii mji, hata katika hii huduma, hata katika dunia nzima. Haya yote naomba nikiamini jina la Yesu Kristu aliye Bwana na mkombozi wetu.